Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa hii ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea kwa kipindi hiki, lakini kuna mambo mengi ambayo yameweza kuzuka sasa hivi mitandaoni, kwani bibia Zuchu amekuwa akitoa lawama sana kuhusiana na swala zima la mume wake kwa vitu ambavyo anavyomfanyia. Kiukweli kwa upande wake ameumizwa na hili na ameweza kufunguka vitu vingi na kusema kwamba hatoweza akae kimya na ataweza kulipambania hili ili kuweza kuhakikisha anapata haki zake za kimsingi, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi ambayo yanayoendelea. Binafsi anachoshwa na anatamani kuweza kuona kila kitu kwa upande wake kinakwenda sawa, lakini mambo yanabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Hivyo binafsi yake anataka kuweza kufanya maamuzi magumu ambayo maamuzi hayo hakuweza kufunguka na kusema kwamba binafsi ameshachoshwa na zile kelele nyingi ambazo zinazoendelea kwa kipindi hiki. Hivyo anatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika msimamo na misingi iliyo mara, kwani ameshachoshwa na hizi kelele zinazoendelea kwa kipindi hiki, na ametamani kuweza kunena kitu na kusema kwamba sipendezwi na hiki ambacho kinachoendelea, na yeye atapambana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea na watu wameshindwa kabisa kuweza kuelewa ni kwa nini haya yote yamekuwa yakitokea kwa bibia Zuhura. Hili jambo limewaumiza watu wengi na wengi wao wameweza kufunguka vitu vingi na kusema kwamba yatupaswa kuweza kuwa makini sana na bibie Zuchu kwa sababu kuna mambo mengi ambayo anayoyapitia binafsi anashindwa tu kuweza kufunguka, lakini uhalisia wa mambo tunayoyaona ni uhalisia halisi, kwani kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika maisha na yeye anashindwa kuweza kueleza ni namna gani ambavyo mambo yamekuwa magumu kwa upande wake. Na tumeweza kuona swala hili hata Mama Dangote aliweza kuliingilia kati, kisha akasema kwamba atapambana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea, hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Na watu wengi tunaamini katika kila jambo ambalo linalotokea katika maisha liweze kuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimewafanya watu wengi waweze kuumizwa na kusikitishwa na hiki ambacho kinachoendelea. Bwana, mambo ni mengi sana. Mimi wacha nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.